Neno la himizo.
Moja kwa moja msikilizaji, tuweze kupata neno la himizo, na nitakuwa nasoma katika kitabu cha Zaburi msikilizaji, katika kitabu cha Zaburi pale katika Zaburi wa 119 mstari wa 140. Neno lako limesafika sana, kwa hiyo mtumishi wako amelipenda. Neno lako limesafika sana, kwa hiyo mtumishi wako amelipenda. Na jana msikilizaji, tukimaliza tuliweza kusoma Mhubiri, na ambapo tukaona kwamba neno la mfalme ni la mwisho na hakuna yeyote yule awezaye kulibadilisha, na tukaona kwamba sisi tunatawala pamoja na Kristo msikilizaji. Cha muhimu zaidi ni kwamba ili neno lake Mwenyezi Mungu, Zaburi anatuambia neno lake Mwenyezi Mungu limesafika sana, kwa hiyo mtumishi wako amelipenda. Neno la Mungu ni mbinu yake msikilizaji, kutekeleza uumbaji na nguvu zake ambazo hazipimiki. Ukikumbuka kwamba tunapoanza kusoma pale mwanzo, Mungu alikuwa anasema acha na kuwepo na inakuwa. Kwa hivyo alitumia maneno katika uumbaji. Na hapa Zaburi anatuambia hili neno limesafika sana, kwa hiyo mtumishi wako amelipenda. Kwa hivyo kila mmoja wetu msikilizaji, lazima tulipende neno la Mungu, maana hili neno la Mungu ni mbinu yake ya kutekeleza uumbaji na nguvu zake ambazo hazipimiki. Neno liliumba vitu vyote, na pia siku ya leo neno lake lingali linatekeleza wajibu wake. Neno lake Mwenyezi Mungu katika maisha yako msikilizaji, kwa wakati wowote ule, katika hali yoyote ile, utapata ya kwamba kuna mambo na inatekeleza yanayojiri msikilizaji, wewe ni kuliamini ile neno. Na unapotafakari kuhusu Mfalme Suleimani, jinsi gani Mungu alimfanya kuwa mtu mwenye hekima zaidi kuwaishi hadi wakati wa Yesu Kristo, ilifanyika msikilizaji kupitia maneno ya Mungu. Alimtokea Suleimani kwenye ndoto usiku na kumuuliza nini unachokitaka. Hakuja tu akaamua tu, kwa maana huyu jamaa najua mafikira yake. Mungu anajua kila kitu na ambacho tunafikiria. Huyu jamaa anajua mafikira yake. Kwa hivyo yeye anachotamani zaidi ni hekima na maarifa. Lakini Mungu hakuenda tu akamsubiri wakati amelala akamweka maarifa na hekima. Lakini alimuuliza swali. Alimuuliza unachokitaka ni nini? Na Suleimani akamwomba Mungu hekima na maarifa. Tunaposoma msikilizaji pale katika kitabu cha Wafalme msikilizaji, unapata kwamba alisema, na mtumwa wako yu katikati ya watu wako uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabiwa wala kuwafahamiwa idadi yao, kwa kuwa ni wengi. Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya. Maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi? Ndiyo Mungu alijua Suleimani anahitaji moyo adili ili kuweza kuwahukumu, moyo na ambao ni wa hekima na maarifa. Lakini tu hakuja akampa, alimuuliza. Na alipomuuliza, Mungu hakumfanyia upasuaji wowote wa kichwa ama kumweka chochote kile msikilizaji. Nataka tushike hili. Lakini Mungu aliweza kutenda kulingana na maneno yake Suleimani, maana alimwambia alichosema Suleimani, alipata kumwambia nimefanya kama kulingana na maneno yako. Yaani huyu ni Mungu. Unaposoma tu hapo katika Wafalme wa Kwanza sura ya 3, sasa unaruka mstari wa 12, anasema basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapata kuwa na mtu kama wewe, wala baada yako haitainuka mtu kama wewe. Yaani Mungu licha kwamba anajua tunachohitaji, anachohitaji kutoka kwetu ni sisi tunene neno lake, ni sisi tutamke lile neno lake, ni sisi tukiri lile neno lake, ni sisi tuamini kwamba ahadi alizotupa tayari imetekeleza katika maisha yetu. Yaani kwa maana Yesu Kristo alipokuja akafa, alikuja kutimiliza ahadi yake Mwenyezi Mungu. Na ndiposa anasema pale msalabani yote yalikwisha. Maana Kulikuwepo na ahadi Mungu ametupa, lakini sasa hii ahadi iko katikati yetu, tunatembea nayo na tunaishi nayo, na ndio maana neno la Mungu ni muhimu katika kila mmoja wetu. Na hili neno, msikilizaji, ni kile unachokizungumza, maana tunaona Mungu alitumia neno katika uumbaji wake, na ni neno lina nguvu na nguvu na ambazo haziwezi kupimika, haziwezi zikashindwa. Na unaona pia anaangalia huyu jamaa Suleimani. Suleimani anamwambia nitakufanyia kama neno lako vile wewe mwenyewe ulivyosema na kinywa chako. Kwa hivyo Mungu akambariki msikilizaji. Pia tunaona mtumishi mwingine wa Mungu pale alikuwa anajulikana Ibrahimu ama Abrahimu. Hakuwa na mtoto kwa kuwa mke wake alikuwa tasa. Lakini unaposoma katika kitabu cha Mwanzo, msikilizaji, wala jina lako hutaitwa tena Abramu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Na unaangalia huyu mtumishi wa Mungu na ambaye ndiye baba wa imani, alishika lile neno na kutembea nalo, msikilizaji. Licha ya kwamba alikuwa mzee, licha ya kwamba tumbo la mke wake ama uzazi, tumbo la uzazi la mke wake, Biblia inatuambia alikuwa limekufa, lakini Abrahamu hakuangalia yoyote, alishika neno la Mungu na kulikiri na kutembea nalo. Msikilizaji, unaposoma pale ukimalizia, unaposoma pale katika kitabu cha Warumi 4:19-20, anasema yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri kama miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutoamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza huyu Mwenyezi Mungu. Msikilizaji, vivyo hivyo neno la Mungu hufanya kazi wakati Mungu anasema, na sisi tunalishika lile neno, tunalikiri neno hilo, linakuwa maishani mwetu na kutawala na kufanyika kile Mungu amesema tukue. Kama Ibrahimu vile tumeona, kama vile tuliona Suleimani alipata neno la Mungu na akalishika na akalikiri. Vivyo hivyo msikilizaji, kama unataka kufanikiwa kama vile Mungu alivyomwambia Yoshua kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, kitafakari usiku na mchana, napo ndipo utakapofanikiwa. Yaani unapokiri ile neno la Mungu, unaposhika ili neno ambao unaita ahadi na unaiwacha inatawala maisha yako na unaikiri, vivyo hivyo ndivyo Mungu atakavyofanya katika maisha yako. Kwa hivyo tutahadhari tunachoongea, tusome neno la Mungu, tulishike na tuzungumze na tukiri lile neno, na Mungu atatufanikisha katika maisha yetu.